Uwanja wa Benjamin Mkapa na mzee wa Utopolo. Eh bwana, uko kwema?
Sisi tuko vizuri shehe. Sisi tushamaliza shughuli. Nimeshachungulia nyumbani kule jana nilichungulia, leo nimejihakikishia mechi imeisha kaka. Mechi imeisha. Leo tunakuja kuhitimisha tu. Nimesema hivi tunafuata sheria tu kwamba lazima utokee uwanjani, usipotokea unapigwa faini au unafungiwa. Yaani hapa tulichofuata ni sheria ya mpira, sheria za mpira miguu. Lakini kuhusu mechi, mechi imeshaisha shehe. Na ndio maana hata ukiangalia hata ujaji wa mashabiki watoto wa Mudi wanakuja kama nasukumwa vile. Ushawahi kumwona mtu anayekuja kama anasukumwa?
Mbona mimi naona wengi hapa?
Yani sasa ujaji wenyewe mwangalie mtu jinsi anavyokuja, unaona kabisa kama anasukumwa au mtu aliojeruhiwa vile itamina anajikongoja kwamba anakokwenda ni hatari tupu kaka. Mechi imeshaisha na ndio maana tunakuja kwa kujiamini. Nimesema mechi ya leo watake usitake, ngao ya jamii wanaitapika, watake sitake wakacheze wanakochezaga, watake sitake kwamba wanaacha kombe hili la ngao ya jamii wanakwenda kuanzisha lege. Tunajua na marastamani wanakwenda kuanzisha lege.
Umeona huyo hapo?
Hey, Yanga lazima tuna unaona bwana.
Tunawabebesha na Pampers. Tunawabebea na Pampers.
Pepa.
Tunawabebea na chupi. Yaani wasipate tabu, unaona?
Unaona chupi.
Hii size ya kocha wao kabisa hii.
Ya, jamani.
Sisi watu watano hizi zimemfukuza mtu hizi. Hizi chama Manula yuko wapi?
Hii tano hii.
Kaka, na ndio maana ukiangalia leo.
Kia Manula yuko wapi? Tano hizo. Manula yuko wapi? Tano hiyo.
Tano
Tano hiyo. Tuko vizuri sisi.
Sio na roho mbaya. Ukiwa na kikosi bora duniani hapa unakula good time tu. Na ndio maana ukiniangalia leo niko full squad. Nimevaa jezi inayomfanya Manula mpaka sasa hivi.
Umeona eh?
Wametambulishana juzi hapa. Mwisho wa siku anasema amemsahau.
Bye.
Kipigo iko kaka, sio amemsahau bule bule, kichapo iko. Yaani mpaka zile tano zile mpaka sasa hivi viongozi wenyewe hawaelewani kwa sababu za tano hizo.
Aliumwa kaenda Morogoro,
Mimi sina kwambia.
Utopolo ndo mkaenda mpaka kwenye jezi mzee wa Utopolo.
Angalia, angalia na ngapi? Na ndio maana nimekuambia leo niko full squad. Nina jezi inaonyesha mambo afai. Hii tano hii ukiwauliza watoto wa Mudi na viongozi, na ndio maana baada ya usajili Kanuti nje, sijui Chenda Chama nje, sijui yule nani yule nani Manula nje, sijui yani Gwede nje. Kisa nani yule nani yule mchezaji funga funga nje, yule nani yule mchezaji mwingine alikuwaga na minywele hivi.
Sasa hivi wana striker refu kuliko goli.
Nimesema steka nalo likiwa refu sana, hayo ni matatizo. Sasa wewe haya, ngoja kwa mfano sasa, yupo golini, inapigwa ile inaitwa cross ambayo inapigwa ile inaitwa kona ile. Haya, jitu refu na mbele limepita mpaka goli. Haya, linapigaje pigaje? Likipiga hivi linaenda kuangua nazi kule.
Na SGR.
Nimekwambia SGR kutoka wapi kaka? Mimi naona gari za kutoka Kariakoo kwenda Gongo la Mboto zile nani tata. Yaani kikosi cha watoto wa Mudi. Yaani sasa na gari yale matata kutoka Kivukoni kwenda nani?
Wanasema ni mwamba wa Zambia.
Mwamba wa Zambia kutoka wapi? Mwamba kutoka Zambia tunao sisi, anaitwa Mwamba Lusaka. Kiloto Chota Chama ndo tunaye sisi. Lakini yule kwa yule hamna, amepigwa tena, amedufuliwa mle kaka. Mimi sina kwambia amepigwa. Mimi ngoja nikutajie.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Ngoja nikutajia watu wawili, ngoja nikutajie kutoka Mwamba Lusaka. Kutoka Lusaka kule kuna Clotas Mwamba Lusaka kutoka Chama huyo ambaye ametoka Zambia. Alafu nina mtu anaitwa Musonda, hao kutoka, hao ndo wachezaji Mashariki na Kati.
Na SGR bwana.
Wapi wana ile timu inafananisha na tata za kutoka Kivukoni kwenda Gongo la Mboto. Ile timu inafananisha na tata kutoka Gongo la Mboto kuja Kivukoni ama Kivukoni kwenda Gongo la Mboto, hamna timu mle.
Uliona lile goli la Debri Fernandez ile dhidi ya F
Lipi? Sema Debora. Sema Debora. Mbona watoto mbona wanamkataa jina lao la mara ya kwanza?
yule ni Debri Fernandez.
Mara ya kwanza wakati anakuja walisema anaitwa Debora, baada ya kuona tunacheka cheka ndo amebadilisha sasa hivi. Watoto mnajua wale kigeugeu wale, tunazingatia jina la mara ya kwanza. Alikuwa anaitwa Debora, sasa hivi mambo ya Fernandez. Fernandez mimi najua ni mchezaji wa Ulaya kwa kina Bernabeu, Old Trafford kule. Huyo ndo anaitwa Fernandez. Wewe unaona goli lenyewe la juzi leo ulofunga, unaona la chupili chupili hapo unasema kwamba anaitwa Fernandez. Tunazingatia pale pale anaitwa Debora, tena mtoto mdogo ng'ee, na ndio tumemwandalia na Pampers. Leo tunakwenda kuwavalisha Pampers. Hizi naenda kumvalisha Debora, naenda kumvalisha na yule nani yule. Yule nani alo Mkwala, naenda kumvalisha na yule Mutale. Hizi Pampers za kwao hizi. Washawahi kuona mtu mzima anavaa Pampers? Washawahi kumuona mtu mzima anavaa Pampers?
Utopolo hizi dharau hizo unaletea baba.
Nimesema hivi, kama nilivyokueleza, ukiniangalia leo tuna ukumbusho ya goli 5 kwenye jezi, sawa eh? Hizi tano watoto wa Mudi kiwauliza wabishi, kwani kisa cha kupagalaganyika wale viongozi mpaka kumfukuza maana mpaka wametambulishana hapa wamemsahau Manula. Wao unafikiri goli hizo wale Kichwani unaambia lile goli lile, unaambia limewapiga lile inaitwa bomu la Fukushima. Yaani head is head. Zote unaambia zimegawanyika. Fuse kama nane kichwani hazimo.
Wanasema sasa ubaya ubwela ndio umerudia sasa.
Ubaya watoto wa Mudi kuwauliza vipi kikosi chenu utasikia ubaya ubwela.
Ubaya ubwela kaka, manake wanajua.
Yaani watoto wa Mudi, wao ukitaka kujua na timu mbovu, wewe waulize bwana vipi kuelekea mechi ya kesho utasikia neno ubaya ubwela. Yaani wao wanaijua neno ubaya.
Ubaya ubwela manake ubaya umerudi.
Yaani wao wanaujua ubaya ubwela lakini kikosi hawakijui.
Ubaya umerudi, wanajua kabisa umerudi.
Wanajua kabisa yaani ubaya ubwela ndio neno nzuri.
Ubaya umerudi, wamekubali kabisa na wameuvalia sana kwamba jamani ubaya umerudi, tusisahau.
Ila timu mbovu. Ya, we tafuta mtoto wa Mudi muulize. Muulize eti kuelekea mechi ya leo saa 1 vipi utasikia neno utasikia ubaya ubwela. Kwa hiyo ina maana wao hawajui hata timu lao. Hata kocha wenyewe mtoto wa Mudi muulize sasa hivi kocha wao anaitwa nani? Hawajui. Mpaka muulize mtoto wa Mudi yoyote. Kocha wao hawamjui. Hata wachezaji wenyewe waliokuwepo ndani humo. Sana sana wanamjua Debora ambao tunamjua sisi. Ndio mchezo anakuja kutudanganya. Wanasema anaitwa Fernandes. Mimi nazingatia pale pale. Anaitwa Debora. Biashara imeisha. Mambo ya defend.
Hujui kwamba leo kuna VAR hapa?
Veya ewa. Anayefungaga magoli ya offside ya ukinyemba watoto wa Mudi. Alo sababu. Watoto wa Mudi.
Sio nyinyi.
Nimekwambia hivi, mtoto wa Mudi, mpira miguuni hivi kampa kampa tena block basi bwana miza katikati ya uwanja imo cross kamba hawezi. Sana sana anategemea vigoli vya ukinyemba na magoli offside. Sasa leo offside leo hakuna kaka, hakuna VAR. Hizi VAR zilikuja, hizi VAR unazoona wewe hizi walisababishaga watoto wa Mudi kwenye klabu bingwa kipindi kile cha corona, akawa anajipigia magoli ya ukinyemba pamoja na offside. Mwisho wa siku akaamua kuleta zile VAR sasa. Sasa ukitaka uamini, angalia magoli ninayopiga mimi. Mimi sio papatu papatu katikati ya uwanja. Imo, hebu angalia ile goli la Mdathiri lilitokea wapi? Mita 200 kamba imo mpaka golikipa kama niliona kama tufe linakuja mimi. Sasa aliona kama tufe, kumbe mpira huo. Ile inaitwa cross kamba, mpira unakuwa kama unachenga unatoka nje. Mwisho wa siku golikipa kwa mzembe mzembe ndio utasikia umeenda kutagia nyavu ya nani? Ya pembeni kwa anasema inakutagia njiwa. Toto la Mudi leo alitoki.
Uliona ule mpira wao dhidi ya APR?
Upi wa chakubanga chakubanga?
Hauogopeshi bwana?
Mpira wa mipango kaka, mpira wa mipango, mpira cha kubanga cha kubanga. Mpira ambao naujua mimi watoto wa Mudi, ule uliocheza dakika 45 mpaka 45 za mwanzo zimeisha, hawajapiga shoot on target hata moja. Mwisho wa siku walivyoingia vumbani mle ndio wana organize sasa, wanatumia pesa kwenye mpesa wanapata vigoli viwili. Sasa tusema utoto umeisha, waambieni waje kiumeni sasa. Saa 1 na kwenda kumdufua. Leo kazi ni moja tu, kwenda kumnyosha mtoto wa Mudi na kwenda kumuonyesha soka la Tanzania linaendelea. Na kwa mpira ule ambao nimeona amecheza na ipira watoto wa Mudi, kimataifa, klabu bingwa kwenye kombe la Ruza, kombe la shirikisho lile, mtegemee hapa hapa. Yaani hapa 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 mtoto wa Mudi kama yupo kama mbio za mwenge tu.
Sije ukakimbia bana baada ya mechi.
Ndugu yangu Ngwale, utanikuta nipo pale mida saa 3, mechi zinaweza saa 1 mpaka saa 3 kishirei. Utanikuta rais wa yote tena hendo anapepea kama kumbikumbi nishamwamba 5.
Maana weka ile ahadi yako.
Nimekwambia vile. Unaniona mimi? Ndio maana nimekwambia leo nikiwa kamili gado, niko furu, nimechungulia, nimeona goli 5 zimesimama. Mtoto wa Mudi huyu akinifunga nikiwa na kumbukumbu ya goli 5 sasa nikajirudia leo tena. Pamoja unaona mpaka nina pemba za kwenda kuwavisha kina Debora. Akinifunga mtoto wa Mudi akinitoa mimi, anitoe mimi. Wanakuambia Yanga this is out. Nimekwambia unaniona mimi? Si niko furu, miwani nimeiagiza South Africa kule. Milioni 7 wabebe kwanza Kiremba, unaona miwani milioni 7, Kiremba milioni 3. Jeza golden nanifu yenye namna hii milioni 18. Sasa wakinifunga toto Mudi wanitoe mimi, wasaule vilivyote wasepe navyo, natembea uchi mpaka majewe mimi.
Mzee wa utopolo, mzee wa utopolo, ahadi yako hii.
Nimesema hivi Ndungwale, mtoto wa Mudi atake asitake lazima litapike na kwenda kumpiga ile ngumi inaitwa suguyo ile lazima itapike.
Umeona wana Simba wanakusikia vizuri kabisa.
Nimekwambia hivi, nikwambia mtoto wa Mudi mpaka saa 3 atasema maji, baada ya kuita maji ataita mma ndani humo. Nimekwambia leo mtoto wa Mudi, wewe ushawahi kuona mtoto anashindana?
Kufunga goli lolote lile, goli lolote hata moja.
Nimekwambia mtoto wa Mudi hata goli la offside leo alipati shehe, hata goli lile la kuvizia hata la offside. Yaani leo, yani mtoto wa Mudi leo tunamkabia juu kwa juu. Ushawahi kumwona mtu anakabia juu kwa juu?
Wakifunga kutoa nguo zote.
Nimekwambia wakinifunga mtoto wa Mudi, wachukue nguo zangu hizi zote za Golden Nif. Najua akinisaula mimi hapa. Yaani kwa haraka haraka akienda kuuza milioni 70 chap chap, mavazi nilovaa mimi hapa milioni 70 chap chap, yaani anaenda kwa faster milioni 70. Wanafikiri mimi nimevaa kimbambamba hapa. Kwanza mtu mwenyewe anaitwa rais wa Wahehe wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja. Na ndio maana unaona niko na mashine. Mtoto wa Mudi hawezi kutembea naye. Angalia askari kwa ananitazama, nilikuwa nalenga tu.
Bwana nikushukuru sana.
Nimekwambia waambie watoto wa Mudi waje ni wakanda na wapa ngumi inaitwa hapa kati, lazima akae.